Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu kwenye hii video ya Diamond Platnumz bwana kambeba Zuchu.
Nimeshtuka. Nilikuwa sijaelewa. Mungu atusamee. Unajua nimeshtuka nini?
Usharogwa ndugu yangu.
Kambeba mtu wa kwaya. Anashuti vipi? Sasa niombea, wewe ndipo unashuti nini? Kambeba mtu wa kwaya. Mbona kuna uhuru wa kushuti? Nimeshtuka. Nilikuwa sijaelewa. Mungu atusamee. Unajua nimeshtuka nini?
Usharogwa ndugu yangu.
Kambeba mtu wa kwaya. Anashuti vipi? Sasa niombea, wewe ndipo unashuti nini? Kambeba mtu wa kwaya. Mbona kuna uhuru wa kushuti?
Kama ambavyo unaona hapo na nini. Maoni ya watu ni mengi. Huyu akaja akasema kwamba uchaguzi ukiisha na ndoa ya mchongo itakuwa imeisha hii. Huyu akaja akasema dada yenu ndio ataimaliza, kwa sababu kwamba ungekuwa serious hivyo kwa maisha yako basi ungekuwa mbali, kwa sababu kwamba hapo beba Shilole, kwamba hapo bebe wa Shilole anavosonya tu. Huyu akaja akasema kwamba vibonge poleni sana, mtabebwa hata na mafuriko. Huyu akaja akasema pia kwamba asharogwa ndugu yangu. Huyu akasema kwamba rogwa na wewe kama ni rahisi, kwa sababu kwamba haters hatuamini macho yetu aisee. Huyu akasema kwamba vibonge tuta wabeba kwenye maombi tu, kwa sababu kwamba halali is beautiful, stara ni ndoa. Anasema kwamba praise be to Allah. Yakasema pia kwamba mnatufanya tujione wengine kama mayatima wa mapenzi jamani. Huyu akaja akasema kwamba our favorite couple. Huyu akasema kwamba Dimples akasema ukweli usharogwa wewe ndugu yangu. Kwa sababu kwamba nachukia sana watu wakipendana kwenye bando langu. Huyu akaja akasema kwamba tuwakilishe Zuu, wadada wembamba. Huyu akasema kwamba vione, kwa sababu kwamba demu wangu anabebeka pia, so hainishtui, ila mmenipa challenge. Yakasema kwamba lovely couple, furaha tendo na ukipendacho kwa mahitaji ya okay. Huyu akaja akasema no reform no election, msi lete taharuki mitandaoni, hatuwapendi. Yakasema kwamba uongo bwana, Zuchu ana makalio madogo hadi raha. Yakasema kwamba Labubu nimemuona kwenye porch. Yakasema pia kwamba sisi tuna raha jamani. Nikuulize ndugu, unabebeka? Huyu akaja akasema kwamba tuliozingatia sababu ya Diamond Platnumz kupigwa kikofi, tuna like hapa, kwa sababu kwamba nikipata mwanaume mwenye upendo wa dhati kama huu da najiona muhanga wa mapenzi mie. Tuko bize na wahuni wa nchi sasa hivi jamani.